بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa letu katika kitabu Mudhakkiratun fi Ahkami Siyami, kitabu cha Al-Sheikh Al-Allama Muhammad bin Abd al-Wahhabi Al-Wasabi Al-Abdali rahimahullahu ta'ala. Tulishilia ad-darsu athani tukitaja arkanu siyam, nguzo za saum. Leo tutasoma ad-darsu thalith. Anasema Al-Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullahu ta'ala, ad-darsu athalithu, somo la tatu katika hiki kitabu, wajibatu siyami Ramadhana, wajibatu siyami Ramadhana, yale ya wajibu katika saumu ya Ramadhani, katika saumu na funga ya mwezi wa Ramadhani yako mambo yanaitwa wajibat, mambo yaliyo ya wajib. La kwanza, wujubu tahari ru'yat al-hilali wujuban kifaiyan. Katika mambo ya wajib ya saumu ya Ramadhani ameyataja mambo nane. La kwanza, wajibu wa kupupia kutazama mwezi muandamo, na wajibu huu si wajibu kwa kila mtu, ni wujuban kifaiyan, wajibu wa kutoshelezeana. Kwa maana wakisimama baadhi ya Waislamu katika kuangalia mwezi na kutazama, basi wale wengine ambao hawakutazama huo mwezi hawapati madhambi, ila watapata madhambi wale ambao katika sehemu fulani wote hawakufanya hilo. Huu ndio wajibu kifai. Mezoea kusikia fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezeana. Idha qama bihi alba'd, wakilisimamia hilo baadhi, saqata alithmu an albaqin, huanguka madhambi kwa waliobakia. Kwa maana tutatakikana sisi tuwe matumatu katika kutazama mwezi, na ni jambo lenye kupendeza jamii fulani isiyoachie jamii nyingine tu. Kwa maana watu wakapanda kwenye magorofa kutazama mwezi, au kwenye milima na majabali kutazama mwezi, wakatoka nje ya mji kutazama mwezi, kama wanavyofanya baadhi ya watu, walillahi alhamdu. Wengine wanapanda juu ya minazi wanaangalia mwezi. Ni lazima kila mtu afanye hivi, wake kwa waume? Wakisimama baadhi kulifanya hilo, basi madhambi yameanguka kwa waliobakia, kwa kuwa hili jambo ni fardhu kifaya, ni faradhi ya kutoshelezeana. Na hapa katika hili la kwanza kuna masaili mengi chini yake. Kwenye nukta hii ya uwajibu huu chini yake kuna masail mengi.
Ni ipi hukumu ya kutazama mwezi kwa kutumia darubini? Wanasemaje wanawazuoni? Je, yafaa kuwa na maarifa ya kujua mwezi mwandamo kupitia hesabu au jambo hilo halifai? Wanasemaje ahlul ilmi kunako hayo? Vipi ikiwa watu wa mji fulani wameuona mwezi alafu watu wa mji mwingine hawakuona? Je, wale watu wa mji ule ambao hawakuona itafaa kwao kutumia mwezi ulioonekana na watu wa mji mwingine? Je, kuna kikomo baina ya mji huu na mji huu kwamba wakiona watu wa mji huu basi watu wa mji huu waendane nao, wakiona watu wa mji huu au nchi hii basi watu wa nchi hizi wasiendane nao? Masaili haya yanaingia chini ya hili letu la kwanza hapa, ujubu tahari ru'yatil hilali ujuban kifaiyan. Na haya yote ni masaili ambayo ni marefu, tukisema tuyangie ni marefu. Au wasemaje Sheikh Omar? Tuyaguse kidogo, tuyaguse kwa juu juu. Lipi katika haya niliyotaja hapa? Kuingia mwezi kwa njia ya hesabu. Wengine wanapiga ramli, wanasema tutazama mwezi kwenye ramli, au kutazama mwezi kupitia darubini. Vipi hukumu ya kutumia darubini? Msemaji amefurahi. Wako watu wanaangalia mwezi kupitia kwenye ramli, anapiga bao, mwezi upo haupo, na kwenda kwa mganga, mganga tuangalizie mwezi upo haupo. Hili la kwamba nchi fulani umeonekana mwezi alafu nchi nyingine wakafunga kupitia mwezi ulioonekana huko, ni katika mambo nyeti ambayo tuko nayo na hayaishi ila an yasha Allah. Mpaka wanawazuoni wakawa wameandika vitabu maalumu kuhusu masala haya, vitabu kabisa, wakatofautiana, kauli hazipungui 8. Umetoka mwezi Saudi Arabia, vipi sisi Tanzania? Umetoka mwezi Sudani, vipi sisi Tanzania? Umetoka mwezi China, vipi sisi Tanzania? Wanazuoni katika hili wametoa kauli hazipungui 8, walisema haya, wengine wakasema hivi, wengine wakasema hivi. Lakini katika kauli zote hizi 8, kauli ambazo zimetolewa kwamba hizi angalau zina nguvu ni kauli 3. Kwa maana katika hizo 8 yakapatikana madhehebu yenye nguvu matatu. Madhehebu ya kwanza ni ya wale waliosema kwamba ukionekana mwezi katika nchi fulani wanalazimika watu wa nchi nyingine zote wafunge. Madhehebu ya kwanza hiyo katika zile 8. Na hii ni kauli ya Imam Malik, Al-Imamu Malik. Na Imam Malik nyinyi mnamjua kwamba ni imamu mwenye madhehebu, lakini pia ni kauli ya Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Ash-Shafi'i. Na sisi huku East Africa tunajinasibu na madhehebu hii ya Kishafi'i. Sisi Mashafi, lakini kwenye hili tumemkhalif Imam Shafi, tumekwenda kinyume naye. Na hii pia ni kauli ya Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wanawazuoni wa zile madhehebu wako wangapi? Wanne. Si ziko nne zile madhehebu mashuhuri? Ziko ngapi madhehebu mashuhuri? Ziko ngapi madhehebu mashuhuri? Ziko ngapi? Ya kwanza Ahmad ibn Hanbal ni madhehebu Malikia ambayo yananasibishwa kwa nani? Kwa Imam Malik. Madhehebu nyingine Shafi'i yanasibishwa kwa nani? Imam Shafi. Madhehebu nyingine Hanabila wananasibishwa kwa Ahmad bin Hanbal. Sasa hawa watatu wamesema kauli hii, ukimtoa Abu Hanifa. Na pia hii ni kauli ya alimamu mwanawazuoni wa Misri zama hizo akiitwa Al-Layth ibn Sa'd rahimahullahu ta'ala, na wasiokuwa hao katika wanawazuoni ambao wanaonelea wakiona mwezi watu wa mji fulani, basi miji mingine italazimika kufunga kufuata mwezi huu.
Na madhehebu hii ndiyo iliyotiliwa nguvu na kikundi katika wanawazuoni wa hakiki. Kikundi cha wanawazuoni wa hakiki wameitilia nguvu madhehebu hii, akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kama ilivyokuja kwenye kitabu chake Al-Majmu'. Kadhalika Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, na yeye ana risala aliyoita Ittila'u Arbabil Kamali ala ma fi risalati al-Jalali fi al-Hilali min al-Ikhtilali. Pia katika wanawazuoni hao ni mwanawazuoni wa Kihindi Siddiq bin Hassan Khan, kadhalika Al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala, kadhalika Al-Allama Ibn Baz rahmatullahi alayhim ajma'in. Hawa wote hawa wanaonelea kwamba wakiuona mwezi watu wa mji fulani, nchi fulani, watalazimika watu wa miji mingine kadhalika kuendana na huo mwezi. Wana hoja wao pia na wana dalili. Hoja walioitumia ni hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake, fungueni kwa kuonekana kwake. Sasa Mtume hakusema kwa kuonekana wapi, kwa hiyo inabakia muda kuwa umeonekana fungeni, muda kuwa umeonekana fungueni. Waliopo sehemu fulani wameuona, na Mtume asema fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Si lazima uone wewe, umeonekana huko. Ndio hoja waliotumia na ni hadithu sahih. Al-Imam Shawkani kwenye kitabu chake Nailul Awtari mjilid wa 4 ukurasa 194 akasema katika kuiweka wazi hii hadithi, wa hadha la yahtassu bi ahli nahiyatin ala jihati al-infirad bal huwa khitabun likulli man yasluhu lahu min al-muslimin. Wa hadha, na agizo hili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahtassu bi ahli nahiyatin ala jihati al-infirad, halitowahusisha watu wa sehemu fulani ala jihati al-infirad, kwa upweke wao, kwamba nyinyi wa huku basi nyinyi tu. Halitowahusisha, yani hili agizo haliwahusishi watu wa sehemu fulani peke yao, fungeni kwa kuonekana kwake. Bal huwa khitabun, bali haya maneno haya ni khitabu, maelekezo ya maneno, likulli man yasluhu lahu, kwa kila ambaye haya maneno ya Mtume yanamfaa, minal muslimina, katika Waislamu. Kwa maana Mtume anaongea na Waislamu popote walipo, hakuna atakayesema maneno ya Mtume hayanifai mimi. Lugha hii Rasul anaongea na Muislamu alipo, fungeni kwa kuonekana kwake, fungueni kwa kuonekana kwake. Kwa kama alivyokuwa ameyasema haya maneno yuko Madina, amezungumza na Muislamu wa China. Kama alivyosema haya Madina, amezungumza na Muislamu wa Njilinji. Kama alivyosema haya Madina, amezungumza na Muislamu wa Mbinga. Dhahiri eh? Naam. Hiyo ni madhehebu ya kwanza. Madhehebu ya pili katika zile tatu kuu ni madhehebu ya wale waliosema annahu yalzamu baqiyat albuldan allati tuwafiqu albaldata allati ra'athu fi matali' alhilali, kufunga huo mwezi ulioonekana na mji mwingine, mwezi huo utawalazimisha kufunga watu wa ile miji ambayo inaafikiana na ule mji ambao mwezi umeonekana ndani yake, umeafikiana, miji hiyo imeafikiana na mji huu katika matali' alhilal, machomozo ya mwezi Matlai yao, machweo na kadha wameafikiana. Kwa hiyo wale ambao wametofautiana katika matali'i hawatolazimika kufunga kwa mwezi ulioonekana na mji mwingine au nchi nyingine ambayo imetofautiana nayo kwenye matali'. Wa huwa madhhabu Shafi'iyya, na haya ndiyo madhhabu ya Mashafi'i. Kwa hiyo Mashafi'i wamemwacha Imam Shafi kwenye madhehebu ya kwanza, wakawa na madhehebu yao sio ya Imam. Imam madhehebu yake popote umetoka basi Muislamu popote afunge, ndio Imam Shafi huyo. Wafuasi wa Shafi'i wakaonelea kwamba wamuache imamu katika hilo. Lakini pia hii ni kauli yanasibishwa kwa Imam Ahmad. Kwa Imam Ahmad atakuwa na kauli mbili. Kwenye madhehebu ya kwanza tumempata Ahmad, na kwenye madhehebu ya pili Imam Ahmad tumempata. Ana kauli mbili katika hili. Sasa ijulikane ipi ya kwanza ipi ya mwisho, tuifanyie kazi. Wakhtarahu Ibn Abdil Barri, na madhehebu hii ndiyo madhehebu aliyoikhtari mwanawazuoni Ibn Abdil Barr kama ilivyokuja kwenye kitabu chake At-Tamhid. Pia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye Al-Ikhtiyarati pia ameitilia nguvu hii madhehebu Al-Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Kadhalika ameitilia nguvu hii Al-Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, na wasiokuwa wao katika wanawazuoni wetu waliosoma wakabobea. Tumeelewana vizuri kwamba hawa wanakubali kwamba itawalazimu watu wa ile miji ambayo imeafikiana kimatla, machweo na machomozo, na wale watu ambao wameona mwezi, hawa watalazimika. Lakini baadhi ya wakati hili labaki kwenye maandiko tu ya vitabu, halifanyiwi kazi. Baadhi ya wakati mwezi waonekana humu humu mjini, waonekana humu humu nchini, sio kwamba hiyo nchi gani hiyo. Wewe washangaa kuonekana nchi gani kwamba hawa hawataki. Baadhi ya wakati waonekana humu humu nchini na haufanyiwi kazi, kwa kuwa tarehe hizo zimekwenda kinyume na tarehe za Kiwahabi. Apeleka taarifa mtu kwamba sisi tumeona mwezi wapi, kijiji gani huko. Wapokea taarifa wanasema tumeshafunga ofisi, ofisi ishafungwa za kupokea mwezi. Kwa hiyo mambo ya kisiasa yakawa yamechukua hatamu katika masala haya. Mara ngapi utasikia kwamba mwezi umeonekana kijiji fulani, mtu anaapa kabisa, wallahi nimeuona, kapeleka taarifa, anapiga simu anasema mwingine hapokei simu kabisa siku hiyo. Huyo shekhe alipewa jukumu la kupokea taarifa hapokei simu, simu ya namba isiyojua hapokei, anajua hawa ni watu wa mwezi hawa. Bali anaweza akazima simu kabisa. Ukimfuata kukaa anaambia shafunga ofisi. Yanatokea humu. Kwa hiyo sasa usizungumze la kwenda mbali kwamba uko Saudia sio na nini, hapa hapa madhehebu hii na wao pia wana hoja zao. Hoja yao ya kwanza ni aya ya 185 ya suratul Baqara. Yasemaje? Allah anasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, yeyote yule ambaye shahida ay hadara, atakayehudhuria akawepo wakati ambao mwezi umechomoza, basi huyo na afunge. Hayuko safarini, muda kuwa hayuko safarini, yuko mjini, akahudhuriwa na mwezi umeandama, yeye yupo, afunge. Wakajengaje hoja hapa kwa aya hii? Wakasema hivi: walladhina la yuwafiquna man shahadahu fil matali' la yuqalu innahum shahaduhu, na wale watu ambao hawakuafikiana, hawakuendana sambamba kimajira na kimachweo na ule mji ambao wameuona mwezi, hawa nao wanaambiwa hawakuuona mwezi kwa sababu hawakuendana na wale. Wangekuwa wameendana nao, basi hawa watapewa hukumu ya wale. Lakini hawa labda wako masaa 4 mbele, hawa wako masaa 6 nyuma, hawa hawaendani na wale. Kwa hiyo hawaambiwi hawa kwamba wako sawa na wale, hivyo hawatofunga wale ambao kwamba hawakuendana sawa katika matali na wale watu ambao mji wao wameuona mwezi. Umeona walivyojenga hoja yao hapo. Hoja yao ya pili ni hadithi tuliyotangulia kuisoma. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake, fungueni kwa kuonekana kwake. Wakasema allaqa as-sawma birru'ya, ameifungamanisha saumu kwa kuonekana kwa mwezi. Na yule ambaye atatofautiana kimatwali na wale watu waliouona mwezi haambiwi ameuona mwezi, kama walivyojenga hoja kwenye ile aya. Kwa maana hawa wakawajibisha ili tulazimike sisi kufunga, basi huo mji au nchi iliyoona mwezi inaendana na sisi katika matali. Muda wa kuwa haiendani na sisi katika matali, sisi hatupewi hukumu ya wale. Hoja yao ya tatu, watu wenye kauli hii ya pili, madhehebu ya pili, hoja yao ya tatu ni hadithi ya Abdullah bin Abbas aliyoitaja alimamu Muslim nambari 1087, kwamba Abdullah ibn Abbas sahaba huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza tabi'i katika matabiina anaitwa Kuraibu. Kuraibu huyu alitumwa Shamu na mmoja katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuraibu katumwa Sham kutoka Madina, katumwa Sham na mke katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi Madina, Abdullah ibn Abbas akamuuliza Kuraibu, lini mliuona mwezi? Lini mliuona mwezi muandamo wa Ramadhani? Lini mliuona kule Sham? Sisi tuko Madina, wewe kutoka Sham. Sham mliuona lini ule mwezi? Akajibu Kuraibu kumjibu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, raainahu lailatal jumu'ah, mwezi muandamo tuliuona usiku wa kuamkia Ijumaa. Sisi tunasema Alhamis, siku ya Alhamis, magharibi ya Alhamis, yani usiku wa kuamkia Ijumaa. Faqala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas akamwambia Kuraibu, lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi hapa Madina mwezi mwandamo wa Ramadhani tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi. Wa Madina wamewahi au wa Madina wamechelewa? Wamechelewa kwa siku mbili au kwa siku moja? Kwa siku moja. Wale waona jana, sisi tumeuona leo. Sisi tumeuona usiku wa kuamkia Jumamosi, yani nyinyi huko Shamu mliwahi. Hivyo basi, fala nazalu nasumu, hatutoacha kuwa sisi ni wenye kuendelea kufunga, hatta nara alhilala, mpaka tuuone mwezi. Ibn Abbas anamwambia Kuraibu, sisi tuliuona mwezi mwandamo wa Ramadhani usiku wa kuamkia Jumamosi, nyinyi mliuona usiku wa kuamkia Ijumaa, nyinyi mmetutangulia. Hivyo sisi wa hapa Madina hatutoacha kuwa ni wenye kuendelea, kwa maana tutaendelea sisi kufunga hata nara alhilala, mpaka tuuone mwezi mwandamo wa Shawwal, mfungo mosi. Au tusipouona, nukmila alidda, tukamilishe hesabu. Kukamilisha hesabu ni kufunga siku ngapi? 30. Kuraibu kwa maelezo ya Ibn Abbas akajenga swali, akamuuliza hivi, afala taktafi bi ru'yati Muawiya, kwani wewe Ibn Abbas hutosheki mwezi kuonekana na Muawiya? Hilo halikutoshi mpaka useme sisi tutaendelea kufunga mpaka tuuone mwezi muandamo, yani wa Shawwal. Tusipouona mwezi muandamo wa Shawwal, sisi bwana tutakamilisha hesabu. Kwani hutosheki kuonekana mwezi na Muawiya? Kana kwamba anamwambia si uungane tu na Muawiya. Qala, akasema la, hapana. Hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha mtume wa Allah. Sasa hili jawabu la Ibn Abbas likaleta sintofahamu kwa watu wengi. Hutosheki wewe kuonekana mwezi na Muawiya? Hapana bwana, Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume wa Allah. Vipi kutosheka na mwezi wa Muawiya au kuendana na mwezi wa Muawiya, au kwamba watu wa mji waliopata habari ya kuonekana kwa mwezi kwa kuchelewa wafanye nini? Hapa sasa pakaleta gogoro katika safu za Waislamu. Kwa hiyo hii hadithi wanaitumia watu upande huu na upande huu, lakini bila ya kwenda mbali, hawa watu wetu wanajenga hoja kukataa miezi mingine kwa hoja ya kwamba tumetofautiana katika matala. Wanajenga hoja pia kupitia hadithi ya Kuraibu. Na sisi na wale matlai zetu zimetofautiana, hatuko sawa kwenye matla ya mwandamo wa mwezi, hatuko sawa. Wanajenga hoja hiyo, alafu wanaleta hadithi hii ya Kuraibu. Si umeona Ibn Abbas kakataa mwezi wa Sham, kwa maana wako tofauti wao na watu wa Sham. Wanawazuoni wanasema anayesema Sham na Madina kuna tofauti, muongo. Matla'i ya Sham ndiyo matla'i ya Madina, matla'i ya Sham ndiyo matla'i ya Madina. Kwa hiyo ukija na kauli kwamba watalazimika kufunga au kufuata mwezi wa mji fulani wale wanaoendana nao tu, alipaswa Ibn Abbas akubaliane na mwezi wa Muawiya, kwa kuwa matla'i ya Sham ndiyo matla'i ya Madina. Hawa wetu wote huku kwetu hadithi ya Kuraibu, hadithi ya Kuraibu, wanajenga hoja kwamba tumetofautiana sisi na nchi fulani matla, wakakataa kupokea mwezi wa nchi hiyo kwa hadithi ya Kuraibu kwamba tumetofautiana matla, lakini matla ya Sham na matla ya Madina ni matla moja. Hiyo ni kauli ya ngapi? Madhehebu ya ngapi? Ya pili. Madhehebu ya tatu na ya mwisho katika zile nane zimetolewa hizi nzuri, zina uzuri uzuri hizi, ni madhehebu ya waliosema la yalzamu ahla baladin ru'yatu ghairihim, hawatolazimika watu wa mji fulani kwa kuonekana mwezi na watu wengine, illa an yathbuta dhalika inda al-imam al-a'zam, isipokuwa likithibiti hilo kwa kiongozi mkuu. Kiongozi mkuu akithibitisha kwamba mwezi umeonekana katika miongoni mwa majimbo yake, atawalazimisha watu wa miji yote ambayo iko chini ya himaya yake. Wametofautiana kimatlai, hawakutofautiana kimatlai, yeye ndiye amiri almu'minin, yeye ndiye khalifa. Kwa hiyo kauli yake inasikiwa na wote. Hii ni madhehebu ya tatu. Kwa maana lau tungelikuwa na khalifa alafu nchi moja katika nchi fulani ya bara fulani imeona mwezi, basi yeye ana uwezo wa kuwakalifisha mabara yote yaliyobakia kesho saumu. Na hakuna nchi ambayo inatofautiana na nchi masaa 24. Hii imezidi hii masaa matatu, hii imezidi masaa ngapi? Matano, lakini masaa 24 hakuna. Kwa hiyo hawa watawahi, hawa watakuja nyuma, lakini siku ni hiyo hiyo moja. Dhahiri eh? Kauli zenye nguvu katika hizi kauli tatu ni kauli mbili za mwanzo, isipokuwa ile kauli ya kwanza katika zile mbili za mwanzo ndio yenye nguvu zaidi, kwamba mwezi popote utakapotoka kauona Muislamu muadilifu, kashuhudia mbele ya kadhi, mbele ya kadha, sisi twafunga kwa mwezi huo popote pale ambapo utakuwa umetoka, sababu siku ni hiyo hiyo, dunia nzima siku ni hiyo hiyo moja, Jumatatu Jumatatu. Kuna ambaye atawahi masaa mawili kuingia kwenye Jumatatu, lakini Jumatatu ni hiyo hiyo moja. Na haya mengine hayakuwa yakiwezekana zamani. Mfano, nani atakayetoa taarifa Sham kuja Madina, yani magharibi ya Sham, alafu magharibi ikafika taarifa Madina siku hiyo hiyo. Lakini leo hii alhamdulillah, Allah kwa rehema zake kafungua mambo mengi. Yani zamani halikuwa likiwezekana hilo, umtoe mtu Sham apeleke taarifa Madina, yani magharibi wanatazama mwezi magharibi, atoke magharibi hiyo hiyo afike Madina atoe taarifa, watu waamke na saumu. Lawezekana wapi hilo? Kwa hiyo watu walikuwa wakitegemea kila sehemu na kuangalia kwao, lakini akiona mmoja katika Waislamu wameona wote.
Leo hii mambo yamekuwa ni mepesi, walillahi alhamd. Hapo hapo onekana taarifa imetolewa, basi watu wote wanasikia muda huo. Fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kawepesisha mambo. Hilo katika wujubi tahari ru'yati alhilali wujuban kifaiya. La pili katika wajibati siyam, wujubu al-imsaki idha bazagha al-fajr as-sadiq, wajibu wa kujizuilia kula na kunywa pale ambapo alfajiri ya kweli itakapokuwa imechomoza. Ikishachomoza alfajiri ya kweli, ni wajibu kwa mfungaji ajizuilie kutokamana na kula na kunywa. Haya ni katika mambo ya wajibu. Kuna masala wanayataja ahlul ilm, mtu anaendelea kula daku akidhani kwamba alfajiri bado. Yakoje masala haya? Au mtu amesikia adhana yeye anaendelea kula. Masala haya yanaingia katika fakra hii ya pili. Tuanze na la kwanza katika masaili haya, ambaye anaendelea kula kipindi cha adhana, adhana ya alfajiri nakusudia. Ambaye anakula anakunywa kipindi adhana inaadhiniwa. Maswali haya huulizwa sisi baadhi ya wakati. Hukumu ya hali hii wanataja ahlul ilm, ikiwa muadhini huyo anatoa hiyo adhana ya alfajiri haadhini isipokuwa baada ya yaqini aliyokuwa nayo kwamba alfajiri imeshafika. Yani anaadhini kwa yaqini. Kuna mwingine anaadhini kwa saa. Saa ngapi? Angalia saa. Allah, anaadhini. Hizi saa zatusaidia tu, lakini tusitegemee asilimia zote. Asilimia zote ukawa angalia saa. Kipindi cha karibuni hapa saa 12 bado kuna giza, na kuna kipindi saa 12 kumeshang'aa muda mrefu, watu wameshasahau. Kwa hiyo hali hii hubadilika. Sasa yule ambaye kwamba anaadhini ni yule anaangalia aljaw, anaangalia al-ufuq, upeo, mng'ao, kumetanzuka. Na ni vigumu kuyajua hayo kwa wale ambao wanaishi kwenye mazingira ya mijini, sababu ya mataa ambayo yapo yanamchanganya. Haya yanawezekana sasa kwa watu wa vijijini, kwa walio jirani na bahari. Kwa hiyo ikitokea muadhin anaadhini kwa yakini kwamba tayari alfajiri imeshatoka, huyu aliyekuwa anakula daku huyu akiwa anajua muadhini wake anaadhini wakati ambapo tayari alfajiri imechomoza, ni wajibu pale pale ajizuilie, aache kula, aache kunywa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume SAW alaihi wasallam akasema katika hadithi, kuleni kunyweni mpaka musikie adhana ya alfajiri. Adhana ya alfajiri, yani adhana ya swala. Baada ya adhana hiyo inafuatiwa na swala. Adhana ya Ibni Ummi Maktumi. Kuleni munywe mpaka musikie adhana ya Ibni Ummi Maktumi. Mkisikia adhana acheni kula na kunywa. Kwa hiyo ukisikia adhana na ulikuwa unakula, acha. Lakini sasa siku hizi adhana ziko tofauti. Kuna msikiti unaadhini saa 10:30, utasikia mwingine saa 11 kasoro, mwingine kaadhini dakika ngapi, mwingine. Sasa usikilize adhana ya nani? Ukasikia adhana, muda ushakwisha, kumbe huyo anaadhini ndio adhana yake ya kwanza huko msikiti huo. Na unaweza ukasikia adhana kwamba adhana ya kwanza, kumbe ndio adhana ya pili katika msikiti huo. Kwa ni adhana ya yule ambaye kwamba unayakini kwamba huyu bwana anaangalia majira na nyakati. Ukisikia kwamba adhana, na ndio maana pia kutakiwa muadhin wawe wawili, tuwasikia kwamba adhana ya kwanza imeadhiniwa na fulani. Ukisikia fulani kaadhini adhana ya kwanza, ukisikia sauti nyingine, huyo adhana ya pili, huyo ni huyo babu, huyo babu akiadhini huyo adhana ya pili. Lakini mtu adhana ya kwanza ni yeye yeye, ya pili ni yeye yeye. Je, mtu ambaye ana mashaka kwamba alfajiri imeshaingia au haijaingia, ana mashaka kwamba iko sehemu hakuna adhana, au adhana zipo sema umeme umekatika, hawaadhini kwa spika, ataka kula daku lake, lakini ana mashaka juu ya kuchomoza kwa alfajiri ishaingia au bado, huyu wanasema atakula, yajuzu kwake kula.
Kwa ushahidi wa aya ya Allah, kuleni kunyweni mpaka mbainikiwe na utando mweupe kutokamana na utando mweusi kutokamana na wakati wa alfajiri. Na asili ni kubakia kwa usiku, na asli hii itakuwa ni yenye kubakia kwamba usiku upo, hatutaondoka kwenye asli hii kwa mashaka mpaka tupate yakini kwamba sasa hivi kumeshatanzuka. Kwa hiyo kuingia na mashaka tu hakutoshi. Anaingia na mashaka kwamba alfajiri ipo au haipo, ana mashaka, au anaambiwa ale mpaka abainikiwe kwamba hapa tayari sasa alfajiri imeshachomoza. Ima nasikia majogoo yanawika na zile alama nyingine za kuchomoza kwa alfajiri. Na baadhi ya wanazuoni wamenukuu makubaliano kunako hili. La tatu, wujubu al-imsaki an jami'i al-mufattirat al-hissiyya wal-ma'nawiyya, wajibu kujizuilia na vyote vinavyofunguza vya kihisia na vile vya kimaana. Tulishazungumza hisia ni vipi, vya kimaana ni vipi katika darasa lililotangulia. Ni wajibu ajizuilie na vifunguzaji, vifunguzi vinavyofunguza saumu. Haya yote ni katika mambo ya wajibu katika saumu, ajizuilie hata yatahaqqaqa ghuruba shamsi, mpaka awe na yaqini kwamba jua limeshazama, au akawa hana yaqini lakini ana dhana kubwa kwamba tayari jua limeshazama. Na hapa kuna masala pia yanajengeka hapa. Anayedhani kwamba jua limeshazama akafungua, amedhani kwamba jua limezama akafungua, tahamaki, anaona jua lile, afanyeje mtu kama huyu? Ahlul ilmi hili pia wamelitolea maelezo, wakasema wamekwenda wengi katika wanawazuoni, yafaa kwa mtu kama huyo kufungua pale aliposhindwa kubaini kwamba limeshazama au halijazama, lakini amejiliwa na dhana yenye nguvu kwamba jua limezama, kwa kutokea mathalan kupatikana kwa mawingu ya mvua au kilipita kiwingu fulani akahisi kwamba tayari jua limeshazama, halioni jua wala haoni miale. Na wakatoa dalili wanawazuoni katika kujuzisha hili, lakini kwa sharti hiyo dhana yako ya kudhani kwamba jua limeshazama iwe ni ile dhana kuu, sababu dhana ziko mbili, kuna dhana arrajih na kuna dhana almarjuh. Dhana arrajih ni ile dhana yenye nguvu asilimia zaidi ya 80, kwamba hapa hata lilishazama hili hapa limezama bwana, sijui, lakini hili jua alishazama hili. Dhana kuu inaitwa adhannu rajih. Unakuwa na vijiasilimia kidogo vimepotea, lakini asilimia nyingi uko nazo kwamba hapana. Mfano askari anamwona mtu hamuelewelewi, kuna dhana inamjia adhannu rajih. Wale ambao wana mafunzo maalum, huyu hata huwa na bangi huyu, mbona kavaa kanzu hii, kanzu kama anazuga tu huyu hata kweli kija kimsachi anazo, ana kifurushi cha bangi. Adhannu rajih. Kwa akiwa ana hiyo dhana adhannu rajih, dhana yenye nguvu kwamba jua hapa limeshazama bwana, uniambii kitu ustadhi, akafungua, lakini baadaye dhana yake ikawa imemhini, anaona lile jua la malizikia lile, wakati huo kashapata tende zake tatu za witri. Afanyeje huyu? Mama Asma mtoto wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari nambari 1959 anasema aftarna ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam yawma ghaimin, tulifungua siku moja zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku ambayo kulikuwa na wingu, tukafuturu wakidhani kwamba jua limeshazama. Thumma tala'at ash-shams, kisha jua likachomoza. Watu washafungua jua hilo la malizikia laonekana. Na ametaja al-Imam al-Baihaqi pia na al-Imam Ibn Abi Shayba na wengine wasiokuwa hawa wawili kwamba tukio kama hili pia lilitokea zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa ikitokea kwamba umefungua kwa kudhani kwamba jua limezama alafu jua limechomoza, mnajizuilia na kula na hamlipi. Tayib, hayo ni masala ambayo imeingia katika fakra hii ya wujubu al-imsaki an jami' al-mufattarat al-hissiyya wal-ma'nawiyya.
La nne katika mambo ya wajib, katika mambo nane aliyoyataja kwenye kitabu, wujubu listimrari ala niyati siyam, wajibu kuendelea mfungaji na nia yake ya saum, asikatishe ile nia ya kwamba yeye amefunga, isitokee kwamba ameikatisha, aendelee na ile nia yake juu ya saum. Haya ni katika mambo ya wajibu. Hata tagharuba shamsu, mpaka jua lizame, aendelee na nia yake ya kuendeleza saumu yake bila ya kuikata mpaka jua lizame. La tano, wujubu ikhraji ma fi lfami liman aftara min ramadana nasiyan thumma tadhakkara au dhukkira au amidan bighairi udhrin au sahha almarid fi athna'i an-nahar au wasala almusafiru ila baladihi au tahurat alhaid au an-nufasa au aslama alkafir au balagha alghulam au aljariya au afaqa almajnun au almughma alayhi. Wajibu wujubu ikhraji ma fil fami, wajibu wa kukitoa kilichopo kinywani, kwenye kinywa, kwa yule aliyekula mchana wa Ramadhani akiwa amesahau. Ulikuwa umesahau kama una saumu ukakumbuka, pale ulipokumbuka wajibu ukitoe kilichopo kinywani, ukiteme. Alisahau akatafuta bale la muhogo akawa analitafuna, mara akakumbuka, na saumu, lakini muhogo uko kwenye kinywa anatafuna tafuna. Yani asiseme kwamba kwa kuwa tena shafika hapa sasa sinimalizie tu. Wajib ateme muda wa kuwa akakumbuka au kakumbushwa. Wewe si una saumu, astaghfirullah, pale pale atakiwa ateme. Au aliyefanya hayo pasina udhuru, hana udhuru wote, akafanya hivyo akala, tumwambia tema, wajibu uteme. Au mgonjwa aliyekuwa na fursa ya kula kwa sababu ya maradhi, aumwa anakula katikati ya mchana, kapona maradhi yake, tutakiwa wajibu ajizuilie. Sikashapona, ile ruhusa ya kula imeshaondoka, asile tena. Au wasala almusafiru ila baladi, au msafiri kafika kwenye mji wake, alikuwa safarini huko, anaruhusiwa kula. Si msafiri, anaruhusiwa kula. Akishaingia kwenye mji wake, kula tena basi. Asiseme jamani mimi si msafiri bwana. Si umesharudi, sio msafiri tena wewe, sasa hivi wewe ni mukim, ni mkazi wa mji, kwa jizuilie. Au tahuratil haid, au mwanamke ametaharika kutokamana na hedhi, alikuwa na hedhi, anaruhusiwa kula. Alipokwisha kutaharika ikamkatika damu yake ya haidh, bas asiendelee kula, ajizuilie. Au nufasa, au mwanamke mwenye damu ya ujusi. Damu ya ujusi ni damu baada ya kujifungua, damu nifas. Imekatika damu ya nifas, haruhusiwi kula, kwa sababu lile ambalo kwamba limepelekewa aruhusike limeshaondoka. Au aslama alkafiru, au kaslimu kafiri. Amekuja huko anatafuna mihogo, pap tukamsilimisha, tukamwambia mihogo yako ike pembeni, kuanzia sasa hakuna kutafuna wala hakuna kula Big G mpaka jua lizame. Hata kama kala nusu siku, kaslimu saa 8, kaslimu saa 9, tushakusilimisha basi usile kula tena wewe basi mpaka jua lizame. Au balagha alghulamu au aljariya, au amebaleghe kijana, kabaleghe katikati ya mchana wa Ramadhani. Alikuwa kabla ya baleghe hana wajib kwa kuwa hakalifishwi na sharia, si mukallafu huyu, lakini kashabaleghe kavunja ungo mathalan, wewe kuanzia sasa usile, usile. Na hiyo siku baadhi ya ilmu wamesema atakuja kuilipa. Au afaqa almajnunu, au amezindukana mwenda wazimu, alikuwa kichaa, mara kaamka akili yake imemrudi. Saa ngapi? Saa 8. Usile bwana. Kabla ya hapo ulikuwa unakula tu sababu ni majnun, lakini akili imekurudi, usile. Au almughma alayhi, au aliyezimia akazinduka saa 9:15, tumwambia usile, hata kama ile siku ya kuifunga usile, na ile siku itakuja kuilipa. Au yule ambaye hakujua kwamba Ramadhani imeingia, hakujua, Ana mishemishe zake na shughuli zake, anakuja kuambiwa wewe vipi, mbona watu wote wako kwenye saumu? Labda alikuwa toka zake shamba huko, wako watu wanakaa mashamba, vyakula vimewaishia, mafuta yamewaishia, wanakuja zao mjini. Amekuja mjini na tunaona anatafuna tango. Ah, wewe vipi? Hii tango la shamba. Ndio, lakini sisi tuko kwenye saumu. Mimi sikujua. Acha kula. Hili ni jambo la tano katika mambo ya wajibu kwenye saumu. Jambo la sita, anasema Sheikh rahimahullah, yajibu ala saimi al-ibtiadu an zawjatihi, ni wajibu kwa mfungaji ajiweke mbali na mkewe, ajitenge mbali kidogo na mkewe, wa amatihi, na kijakazi wake, ajiweke mbali na kijakazi, kama wapo wale vijakazi, kama wapo. Sema vijakazi au kijakazi, sio mfanyakazi, sio house girl kwamba huyu ni kijakazi. Yule house girl sio kijakazi. Kijakazi ni wale ambao wanapatikana baada ya vita, wanawake wale tunawateka mateka, ambao Kiislamu ni halali kuwafanya mithili ya wake zetu wa ndoa, wale ndio vijakazi. Sio mabinti wa watu wametoka wapi sijui huko, wameenda kumchukua mkoa gani au kufanya kazi za ndani, huyu sio kijakazi. Kwa hiyo akae mbali mfungaji na mkewe au kijakazi wake kama wapo au vijakazi. Idha khashiya alwuqu'a fil harami, akichelea kwamba kuwa naye karibu huenda likampelekea akayafanya ya haramu. Mke wake wa ndoa atafanyaje haramu? Haramu kumwingilia huyu mchana wa Ramadhani, ndio haramu unakuja hapo. Kwa ukiona kwamba huwezi kuumiliki na kushinda moyo wako kwa vile alivyo mke wako, huwezi kuvumilia, basi jitenge tenge naye, tafuta sehemu msikitini huko kukaa itikafu, tafuta darasa msikitini, urudi pale wakati wa maghrib. Sababu kuna watu kweli ni maumbile yapo haya, baadhi ya watu hawezi kukaa mbali na mke wake. Akimwona tu hivi mke wake, basi ataka mshumu, ataka mpige busu, ataka mkumbatie, na safari moja huanzisha safari nyingine. Kwa haya sharia ikakwambia usifanye hivyo, usikae naye karibu kama wewe huumiliki moyo wako kwake yeye. Ndio maana imekuja ile hadithi kwamba Mtume Muhammad SAW alikuwa akiwabusu wake zake akiwa anasaumu. Busu lajulikana na liko aina nyingi, kuna la shahwa na kuna la mahaba na huruma, wametaja katika aina zake. Mfano wewe ukimbusu mtoto mdogo labda kijibinti cha miaka 6, miaka 7, ndio busu unalobusu mkeo? Sio, tofautiana. Lakini pia mkeo uwezo kumbusu busu la salamu tu, liko busu la salamu. Na hata makafiri wa tabia hizo wanazo. Utakuta mtu ikaongozana na mke wake, alafu anakuja rafiki yake mwanamume kama yeye, anaiga tabia za Kiingereza za Kizungu, anambusu mke wake, mwa mwa shemela, na yeye akifurahia bwana huyo Josefu bwana mjinga we, wahid we. Sio hilo. Sasa Mtume sallallahu alikuwa yukabilu baadhi nisa'i, alafu Aisha akasema radhiallahu anha, innahu kana amlakukum liirbihi, amlakakum liirbihi, yeye alikuwa na uwezo wa kuzuia matamanio yake. Kwa hadithi hii wakatoa fatwa baadhi ahli ilmi kwamba kijana ambaye bado damu inachemka, hata kama atasema nitajizuilia mimi, nitaweza kujizuilia, wanasema ahli ilm, shabun, kijana mdogo aliyooa asimbusu mkewe mchana wa Ramadhani, lakini mzee mtu mzima anaruhusiwa kumbusu mkewe mchana wa Ramadhani ikiwa ana uwezo wa kudhibiti hisia zake. La ngapi hilo? La sita. La saba, anasema Sheikh Muhammad rahimahullah, wujubu tarki qawli zuri, wajibu wa kuacha kusema uongo, wal amali bih, na kufanyia kazi uongo, wal jahl, na kufanya mambo ya kipumbavu, wal ghiba, na kusengenya, wan namima, na kusema maneno ya ufitini, kufitinisha watu, wa jamii almuharramat, Na kuacha yote ya haramu. Wajibu kwa mfungaji kuyaacha haya. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Huraira amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man lam yada' qawla zur, yeyote asiyeacha kusema uongo, wala amala bihi, na kufanyia kazi uongo, wal jahl, na kufanya mambo ya kipumbavu, falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba, Allah hana haja kwa mja wake huyu katika kule kuacha kwake chakula chake na kinywaji chake, hana haja. Kwa maana bora ale tu, kama ameshindwa kuyaacha haya na ale na anywe. Hadithi kaitaja Imam Bukhari rahimahullah, na tulitolea maelezo yake katika khutba ya jana. La nane na la mwisho katika mambo ya wajibu kwenye saumu ya Ramadhan, an yakuna muhibban li saumi Ramadhana, huyu mfungaji anatakikana awe anaipenda ile saumu ambayo ameifunga, ana mahaba, asiwe anafunga anaichukia ile saumu, bali aipende ile saumu, bali ibada yoyote yule mwenye kuabudu kwa ibada hiyo atakiwa awe na mahaba nayo, asiichukie. Li'annahu mimma anzala Allah, kwa sababu hii ibada ya saumu ni miongoni mwa vilivyoteremshwa na Allah, vyatoka kwa Mola hivi. Amesema Allah, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Dhalika, hilo, biannahum karihu ma anzala Allah, ni kwa sababu wao waliyachukia yale aliyoyateremsha Allah, fa ahbata a'malahum, Allah akayapomosha matendo yao. Sasa hapa kuna maelezo mazuri ya Al-Allama Al-Uthaymeen kwenye tafsiri yake katika Suratul Kauthar, akizungumzia masala ya kuchukia jambo katika sharia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe ni saumu ya Ramadhan au iwe nyingine. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, man abghadha shari'ata ar-rasuli, yeyote atakayechukia sharia ya Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, au abghadha sha'iratan min sha'airi al-islami, au akachukia shaira, nembo, kielelezo cha sharia ya Uislamu, ndevu, kanzu, jilbabu, niqabu, kadha, hizi ni nembo na ni shaira ya dini ya Kiislamu, akachukia. Au abghadha ay ta'atin, au akachukia jambo lolote la taa, mimma yataabadu bihi nnasu, miongoni mwa yale ambayo watu wanayafanya kiibada, fi dini lislami, katika dini hii ya Kiislamu, fa innahu kafirun, hakika yeye huyo mtu aliyechukia moja katika haya ni kafiri. Kharijun ani dini, tena ametoka katika dini. Liqauli llahi ta'ala, kwa ushahidi wa maneno ya Allah aliposema katika aya ya 9 ya suratu Muhammad, dhalika biannahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata a'malahum, hayo ni kwa sababu wao waliyachukia aliyoyateremsha Allah, hivyo Allah akazipomosha amali zao, akaziangusha. Anasema Al-Uthaymeen rahimahullah, wala hubuta lil'amali illa bilkufr, hakuna kinachopomosha amali kwamba amali fulani imeanguka amali ya fulani, isipokuwa kwa kufanya jambo la ukafiri. Faman kariha fardha salawati, atakayechukia swala zilizofaradhishwa, swala za faradhi tano akachukia, fahuwa kafir, huyo ni kafiri. Walau swalla, hata kama ataswali, sikachukia, hata kama ameswali, kafir. Waman kariha fardha zaka, atakayechukia faradhi ya zaka, fahuwa kafirun, naye huyo ni kafiri. Walau zaka, Hata kama atatoa zaka. Lakin man istathqalaha, lakini yule ambaye ataona uzito kuliendea hilo jambo, anapata uzito, maadami alkaraha, pamoja na kutochukia, hachukii, basi ule uzito tu akiasi anao, lakini hachukii. Fahadha fihi khaslatun min khisali nifaqi, mtu huyu ana jambo kwenye moyo wake miongoni mwa mambo ya kinafiki, ana kisehemu cha kinafiki kwenye moyo wake. Kafir? Sio kafir. Kwa nini? Hajachukia, analifanya jambo kiuzito uzito, ana kijimbegu fulani hivi, ana kijinukta cha kinafiki katika moyo wake. Lakinahu la yakfur, lakini hakufuru. Kwa hiyo ukifunga saumu ya Ramadhan usichukie hii saumu, kwamba ukawa watamani jimwezi kwani haliishi, hili jimwezi halikatiki, alafu bwana jimwezi la Ramadhani la chelewa chelewa kutoka kuliko miezi mingine, kana kwamba una chuki wewe na huu mwezi, kipindi ambacho wenzako watamani Ramadhani zingekuwa 60 kwa mwaka. Dhahiri? Naam. Haya ameyasema Sheikh katika jambo la 8 na la mwisho miongoni mwa mambo ya wajib, iendee ibada huku waipenda. Mahaba. Na kwa nini usiwe na mahaba na alichokifaradhisha Allah? Mola wako kakilazimisha mkifanye kwa lazima, si ukipende chatoka kwa Allah. Kinyume chake wachukie, na vile vilivyoharamishwa na Mola wako wewe ndio wavipenda. Kwa hiyo utakuwa na silka za kishaitani. Tuishileni hapo. Wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.